Uwaga napata maswali kutoka kwa baadhi ya wateja wangu, eti Auntnyonyo, kuna utofauti gani wa fascinator na hatnators? Sasa leo niko hapa kukueleza kidogo kile ambacho nafahamu kuhusu utofauti wa fascinator na hatnators. Hii niloishika ni fascinator. Utofauti wa kwanza kwenye fascinator na hatnators, kwa sababu hii ni fascinator, wanakuambia fascinator huwa inakuwa ina bend chini, yani headband, alafu mara nyingi fascinator huwaga zina kama nyoya then zinavaliwa upande. Yani fascinator zinakuwa zina bend alafu zinakuwa zinavaliwa upande, na mara nyingi fascinator nyingi huwaga zina nyoya ama manyoya kama hivi unavyoviona. Kwa hiyo hii hapa ninavalia upande ni fascinator. Then tukija kwenye hatnators ni lazima iwe pana. Hatnators lazima iwe pana namna hii. Umeiona? Hii ni hatnators na vile vile inakuwa na kama shimo hivi katikati ambalo linakusaidia kuvaa. Kwa hiyo hatnators ni lazima idumbukie namna hii then iwe pana. Kwa hiyo utofauti wa hatnators na fascinator upo kwenye upana, manyoya, urefu na design ya kuvaa. Fascinator unaivaa upande kidogo, lakini hatnators unaivaa kwa katikati then inakuwa ina shimo then inakuwa pana. I think umenielewa na utofauti umeuelewa. Karibu sana kwa Auntnyonyo baby.